Ahlan wa sahlan wa marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika jamvi letu la Nuru ya Ramadhan, ambapo kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ramadhani kuanzia tarehe 1 ya Ramadhani hadi mwisho. Hapa studioni ukijiunga nasi na mashehe mbalimbali, unatupata live kupitia mitandao yetu ya kijamii Al Ihsan TV, mitandao yote ya kijamii, ambapo kwa sasa hivi tuko live, ambapo studioni tunaye shekhe ndugu yetu Sheikh Abu Muhammad ambaye ni imamu na khatibu wa Masjid Abrar Kiembeni, pia vile vile ni kharij wa Madrasatu Markaz Salihina, sehemu za Lights pale. Basi mpenzi mtazamaji, leo hii tumemkaribisha kwa moyo mkunjufu atupeleke kwa jisahili jimoja kuanzia saa 4 hadi saa 5, akiwa atatufunza mada tutaishi vipi na watu wenye madhambi. Je, tutaishi vipi na watu wenye madhambi? Jiunge nasi moja kwa moja ili tuweze kumkaribisha na tupate mengi kutoka kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tena.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa wa farajahu Allah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kabisa ni kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru kila aliyehusika mimi kuonekana leo katika Al Ihsan TV.
Naam. Al Ihsan. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idumishe, kwa sababu tuiona zile kheri zake ambazo kwamba inazieneza katika miji yetu.
Amen. Naam, na sisi tunakuambia ni furaha kubwa kuwa na wewe kwa siku hii ya leo.
Ndiyo.
Tunatarajia kujifunza mengi kutoka kwako na mashabiki zetu kule nyumbani. Kwa hivyo jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru. Karibu.
Shukran sana, shukran sana.
Naam.
Jazakumullahu khairal jazaa. Na kama tulivyoashiriwa na ndugu yetu ya kwamba leo tutazungumza machache, sio mengi kulingana na wakati na yatakayozungumzwa, kuelezana machache ambayo kwamba yamefungamana katika maudhui tutaishi vipi na watu wenye madhambi au wenye makosa.
Naam. Naam. Naam.
Tukisema wenye madhambi na wenye makosa, hatumaanishi kwamba sisi hatuna madhambi. Sisi tunayo madhambi, tunayo makosa. Imam Shafi atuambia man dha alladhi ma saqat wa man dha alladhi lahu husna faqat. Kisema kwamba nani ambaye kwamba katika maisha yake hajawahipo kufanya maovu? Hakuna.
Naam.
Na nani ambaye kwamba daftari lake limejaa mema peke yake? Pia hakuna.
Hakuna. Naam.
Kila mmoja ana maovu na kila mmoja ana mema. Tofauti yetu sisi ni kwamba kuna watu maovu yao ni mengi sana kuliko mema yao, na kuna watu ambao kwamba mema yao ni mengi kuliko maovu. Hapa ndio maana tumeshindana.
Naam. Kwa hivyo hapa tunaongelea kuhusu watu ambao wana madhambi na hawajali katika toba.
Tumzungumzia mtu ambaye kwamba ampitiliza kwenye kuasi, wala hajali pia wakati yuasi.
Naam. Naam.
Huyu ndiye ambaye kwamba tumzungumza leo, yani mpaka jamii ishamtambua kwamba huyu la ja'ala Allah, lakini huyu tushamzoea na madhambi haya.
Yuko class fulani.
Yani ukimuona umemuona mtu mwenye madhambi. Sababu hizi ibada ndugu yangu zina daraja, na hata pia madhambi yana daraja.
Naam. Naam.
Daraja ya kwanza ya kufanya taa ama ya kufanya madhambi ni daraja ambapo kwamba wafanya lile jambo lakini wewe na lile jambo bado mko mbalimbali. Yani waswali lakini swala haijakuvaa. Au mtu yufanya madhambi fulani lakini lile dhambi halijamvaa katika mwili wake.
Naam.
Hii ni daraja ya kwanza.
Ndiyo.
Kisha kuna daraja ya juu ambapo kwamba yaitwa ni maqamul ittihad. Yani unafikia mahali wewe na lile kosa au wewe na ile taa mnakuwa kitu kimoja. Yani ukionekana
Ukimwona mtu wamwona mtu wa ibada.
umeona swala, umeona zaka, ukimwona ndo umeona uzinifu.
Ukimwona mtu wajua huyu mlevi. Naam.
Sasa tumzungumzia mtu ambaye kwamba yani amefikia mahali amefanya madhambi mpaka akionekana huyu yaonekana madhambi tu.
Ndiyo.
Pamoja na kwamba yule ambaye kwamba pia yufanya makosa na yuwa muasi Mwenyezi Mungu, hatusemi kwamba wewe ujione ni mwema kwa kuwa hujatambulikana una makosa.
Bado hujajulikana uko wapi.
Lakini wajua mwenyewe nafsi yako ulivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akituambia katika hadithi ya kwamba kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabuna, bora ya wale wenye kukosea ni wale ambao kwamba wanapokosea warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka, kwa sababu katika miongoni mwa mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu ni mja kujitambua ana Mola mwenye kukubali msamaha.
Naam. Naam. Wanafanya tauba. Naam. Naam.
Ukishajijua hilo ya kwamba nina Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nikimwambia nisamehe atanisamehe, Mwenyezi Mungu yafurahia sana.
Naam.
Hata Mtume alipiga mfano akasema Mwenyezi Mungu huifurahia wakati mja amerudi kwake.
Naam. Naam.
Akapiga mfano akasema furaha ya Mwenyezi Mungu haimshindi mtu ambaye kwamba ampoteza kipando.
katika ardhi ya jangwa.
Naam.
Ampoteza kipando kwenye ardhi ya jangwa, na kipando kile kilikuwa kuna chakula juu ya kile kipando, kuna kinywaji chake.
Naam. Mm.
Basi akakaa akatafuta mpaka akakata tamaa, kisha akaenda kwenye kivuli akalala.
Mhm. Naam.
Lakini ghafla alipozindukana aona kipando chake kimemtokezea.
Kimerudi. Naam.
Kisha kilipomtokezea chakula chake kiko pale pale, kinywaji chake kiko pale pale.
Mm.
Asema Mtume akazishika zile kamba za kile kipando, kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, anta abdi, wewe ndo mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndiye Mola wako. Yani huyu tuambiwe akhtaa min shiddati alfarh, amekosea kwa kule kufurahia sana, kwamba alikuwa shakata tamaa kwamba hatopata tena kinywaji wala ni labda pengine asubiri mauti tu sasa, maana ni ardhi ya jangwa.
Mm. Kwa ile furaha mpaka akakosea maneno. Naam. Naam.
Lakini baada ya kukiona kipando akasema, Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako.
Na mimi Mola wako.
Mtume asema huyu amekosea kwa wingi wa kufurahi. Sasa furaha yake haimshindi furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwona mja ameregea kwake kutaka msamaha, na Mwenyezi Mungu yakubali msamaha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sote kwanza kwa jumla tujitambue kwamba hatuwema kikamilifu.
Naam.
Lakini pia wakati tumewaona watu wanaokwenda kufanya maasi bila ya kujali, amefikia daraja yeye yuwafanya madhambi wala hajali kwamba kuna Mungu, wala hajali kuna jamii, wala hajali heshima yake.
Mm. Mm.
Huyu ndio tunamzungumza leo, tutaishi naye vipi?
Mm. Naam. Ndiyo, nimekuelewa.
Ametambulikana huyu kwanza ambaye kwamba tutamzungumza.
Ametambulikana, ndiyo.
Huyu ndiye ambaye kwamba leo tutaka tumgusie kwa uchache, tuishi naye namna gani? Kwa sababu leo tuishi katika jamii, majirani au ni ndugu katika familia au ni mtaa wa jirani, lakini utakuta katika sehemu yote mtu anaoishi wako watu ambao kwamba katika kukosea wameshajizoezesha hilo, yani wamezoea makosa mpaka makosa yamewazoea.
Mm. Ndiyo. Naam.
So hawa ndugu yangu tutaishi nao namna gani?
Na labda nikulete tu katika nyumba zetu nyingi, familia zetu, tunao ndugu zetu ambao wengi pia ni wavuta unga, family kabisa, na tunaishi nao.
Naam. Naam, ndio.
Nafikiri pia hao ndio tunataka tujue tutaishi nao vipi, kwa sababu ni watu ambao tuna
Naam, kwa sababu ni mtu mpaka labda pengine kwenye familia ametia uoga.
yes, ndio.
Akiingia kwenye chumba lazima mfunge vyumba vyenu, wa ila hapo simu hazitobakia, vitie ndani.
Aha. Ukiweka vitu pale, hivi vitia ndani, yule akija hapa bana.
Yule akija hata asema kuna mtu katika kila familia haikosi mtu ambaye akienda jikoni huambia basi kuna na wenzako. Sasa hayo si makosa, lakini almuhimu kuna watu washazoeleka na jambo fulani katika kufanya kwao.
Naam. Ndio.
Sasa hao watu ambao kwamba wanafanya maasi bila ya uoga, bila ya kumfikiria Mwenyezi Mungu kwamba kuna adhabu, kuna kaburi, kuna hivi na vile, tuishi nao namna gani?
Naam. Mm.
Sasa hali ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo kwamba tunafaa kulifanya katika kuishi na wenye kuasi Mwenyezi Mungu, kumuasi Mwenyezi Mungu, kuna jambo linaloitwa al-amalu war-raja.
Naam. Mm.
Al-amalu war-raja ni kuishi na wenye makosa, lakini pamoja na kwamba tunajua wana makosa, tusiwakatishe tamaa,
Mm.
na pia tuwape matarajio mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza.
Mhm. Mm.
Yani hata tukiwaona mtu pengine ni mvutaji bangi kupindukia, na kuna watu haezi hata kuzungumza mpaka anwe tembo.
Mm. Mm.
Yani ile tembo limemzoea mpaka kiasi ya kwamba halimleweshi tena yeye sasa, yani hali yake yoyote kuzungumza, kushauriana.
Liko ndani ya damu. Mm.
Yawezekana ni mjomba katika familia, lakini aje kwenye kikao cha harusi mpaka alewe kidogo ndio aje azungumze mambo ya maana.
Yeah.
Lile tembo lishamvaa, liko ndani ya damu, damu yake nzima ni pombe tupu.
Liko ndani ya damu. Ni pombe.
Sasa huyu tuishi naye vipi? Tuishi naye katika hali ya kwanza, al-amalu war-raja. Twampa tamaa njema na twampa pia matarajio mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani tusimkatishe tamaa kwamba pamoja na maasi yako basi tusimwambie wewe ushakuwa kuni, wewe ndachomwa wewe.
Mm. Mm. Ah.
Tusimwambie hivyo. Wewe bwana, kwa hali hii awe wangojwa na malaika wewe kwa kukuadhibu.
Mm. Ah.
Yani tusimwambie, tumpe tamaa kwamba pamoja na kwamba wafanya maasi haya na pamoja na kwamba umfikia mahali mpaka nafsi yako imekushinda kuicontrol, lakini bado Mwenyezi Mungu yukutaka.
Naam. Mm.
Bado Mwenyezi Mungu unao nafasi ya kurejea kwake.
Naam.
Hili ndio jambo la kwanza ambalo kwamba twafaa tuishi nalo katika maisha yetu, kwa sababu tukiwakatisha tamaa hawa watu itakuwa tumeenda kinyume na misingi ya Uislamu.
Mm.
Mtume alayhi salatu wasalam ameishi na watu ambao kwamba wana madhambi kupindukia, lakini hakuwakatisha tamaa, na wala pia hakukubali masahaba zake wamkatishe tamaa mtu ambaye kwamba ameghilibiwa na nafsi yake katika kufanya maasi.
Allahumma salli sallim alayhi. Naam. Mm. Naam. Kabla hujakwenda jambo la pili, hapa kwa jambo la kwanza kwamba tuwaambie, je, katika familia ukishamwambia mtu mara moja, mbili, tatu, nne, tano, alafu sasa wajua kibinadamu wana huyu abadiliki, afumbie macho, lakini bila utaki maneno.
Naam.
Unajua kuna watu sasa, namwambia paka ninachoka.
Naam. Sana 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 sana.
Bado pale waendelea bado pale kutakuwa na shida ya kidini kwamba humpi nasaha.
Kuna uongofu aina mbili.
Naam.
Kuna uongofu waitwa hidayatul bayani wal irshad.
Naam.
Uongofu huu ni uongofu wa kumwambia mtu Mwenyezi Mungu asema hivi uswali, Mwenyezi Mungu asema la taqrabu zina, kumpa dawa ile inaitwa hidayatul bayani wal irshad, uongofu wa kumbainishia na kumuongoza katika njia za sawa.
Kumpa dawa ile. Naam. Naam.
Huu ni uongofu sampuli ya kwanza, ambao hii ni milki ambayo kwamba yuko nayo kila mwanadamu. Mtume aliposema balighu anni walau aya, nifikizishieni kwa ajili yangu hata kama ni aya moja.
Ndiyo. Naam.
Kisha kuna uongofu sampuli ya pili ambao waitwa hidayatut tawfiq. Wakati wewe wamueleza mtu, wamuedhea, Mwenyezi Mungu atie taufiki yule mtu yale unaomwambia ya muathiri aingie katika khair.
Ya muathiri. Naam, naam.
Sasa hii ya pili hatuna uwezo nao sisi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam.
Sababu hata ukimwona Abu Lahab imeshuka tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, na tangu kushuka suratul Lahab mpaka kufa Abu Lahab miaka 10
Hakubadilika.
hakubadilika. Kwa kuwa Qur'ani ishasema huyu ni tabbat yada wa imra'atu hamalat al-hatab fi jidi hablum min masad, ishasema.
Ishasema.
Kwa hiyo ikabakia kwa ukweli wa Qur'ani uko hivi, huyu kubadilika.
Hata angoka.
Na yuisikia kila siku yaswalishwa, yuisikia yasomwa, lakini hakufikia mahali akasema ah, jamani ametukanwa sana bana, yeye ashhadu an la ilaha illa Allah, hakufikia mahali hapo. So kuna ubainifu wa kumweleza mtu kwanza, uongofu, na ndio ulokuja kufanywa na mitume, ulokufanywa na watu wema na mashekhe wanafanya kazi kama hiyo, kuwaedhea watu, kuwaambia watu, kuwabainishia watu kheri zao na shari za dunia.
Naam.
Hii kila mmoja ana uwezo nayo.
Naam.
Aliyesoma ana uwezo nayo, na ambaye hajasoma pia ana uwezo, tegemea na kiasi cha hikma yako Mungu aliyokupa.
Aliyokupa.
Kisha hidayatu tawfiq, hili ni jambo liko chini ya Mwenyezi Mungu katika uwezo wake. Yeye ndiye ambaye kwamba ima atamtilia nuru yule bwana unayemuelezea akaedheka, au atamwacha. Man yahdihillahu fahuwa almuhtad, aliongozwa na Mungu ndo ashaongozwa, na ambaye hajaongozwa falan tajid lahu waliya murshida.
Kwa hivyo sisi tusikate tamaa.
Sisi tusimkatishe tamaa, tufanye ile kazi yetu kama Uislamu.
Ndio.
Kisha kulikobakia kule kwa yeye kuongoka na yeye kuingia katika njia sawa, tumwatie Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Lakini sisi jambo la kwanza la kuishi na mtu mwenye kufanya maasiya, tusimkatishe tamaa.
Ndio.
Yani tufanye ile kazi yetu kiasi tuwezavyo.
Kadri tunavyoweza.
Kisha kulikobakia tumwatie Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mwachie Allah. Naam, twende.
Angalia mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kufuatwa na sahaba, asema yule bwana nilimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilipokuja nikamuuliza, wamuonaje mtu ambaye kwamba amefanya madhambi yote, lakini katika madhambi hakumfanya shirki?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Madhambi yote amefanya, lakini shirki hajafanya. Yaani amefanya kila aina madhambi. Huyu mtu aweza akatubia na akakubaliwa toba yake? Sahaba ukamuuliza Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamuuliza, wewe umesilimu, yani umeamini kwamba hakuna mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake? Yule bwana akamjibu akasema, naam, mimi naamini kwamba hakuna mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hana mshirika, yuko peke yake katika milki yake, na wewe Muhammad ni mtume wake. Mtume akamwambia, basi kwa hilo mtu afanye madhambi kwa kuteleza afanye, lakini endapo atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale madhambi yote aliyofanya Mola atabadilisha, atakuwa ni thawabu.
Allahu Akbar.
Angalia namna mtume alivyokuwa yuwatia watu moyo kwamba pamoja na maasia, lakini siku warudi kwa Mola, Mola hakufukuzi.
Naam.
Qul ya ibad, yatabadilisha Mwenyezi Mungu, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
Yale madhambi yatakuwa neema, thawabu.
Mwenyezi Mungu yale maovu yote yatabadilisha, atakuwa ni mema. Kwa sababu
Mbali na kuwa utabaki, utaanza mwanzo, utaanza una kitu.
lakini angalia Mwenyezi Mungu namna anavyotupenda.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu yotupenda na mtume naye hatukatishi tamaa, sisi umati wake twafaa tuchukue mfumo wake.
Naam. Ndio.
Ule mrengo aliokwenda nao sisi twende mrengo ule ule.
Ndio.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Mola atuambia sema, enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu wakati azungumza na watu wenye maasia hakujiepusha na wao. Tofauti na mimi mzazi na mwingine yoyote, mtoto akikuasi waweza kumwambia si mwanangu, na kama umempa kitu kampokonya, bana nipe funguo ya gari yangu, wewe hunisikizi mtoto huna, kwanza leo wewe utabakia ndani hapa, kwanza leo tukaenda kwenye Eid wewe hutokwenda, tukaenda Makadara wewe huto, yani utamwepusha, utamkata, yani utamweka mbali kwa sababu ni mtoto hakusikizi.
Sana tu. Kwanza leo utatoka. Utajiepusha epusha kidogo.
Lakini Mwenyezi Mungu alipokuwa yazungumza na wenye kuasi alisema ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu mliofanya israfu katika kuzikosea nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu yusamehe madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko.
Amekukosea heshima vile vile. Naam.
Kwa hiyo kwanza kabisa, jambo la kwanza ili uweze kuishi na wenye kufanya madhambi, usimkatishe tamaa. Wahshi ndiye aliyemua Hamza, ami yake Mtume alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli sallam.
Yani ni mtu katika mashujaa ambaye Wahshi tukaambiwa alikuwa ni sayyadul usud, akienda akiwinda simba. Inapomuona mtu akwenda kuwinda simba ujue ni shujaa na nusu.
Amejiadamini ndio.
Amejiamini kikweli kweli kwenda kupambana na huyu, akiitwa ni Ndio mfalme wa msituni.
Wa jungle.
King of the jungle. Lakini yeye ndio yenda kumuinda na kumpata. Amekuja akauliwa na Wahshi. Wahshi amemuua Hamza kwa sababu ya kuachwa huru na Hindu. Akamwambia kukuacha huru ni ulie Hamza, akamuua. Hebu niambie ni nani atakayeweza kukaa na mtu aliyemuulia ami yake?
Haiwezekani.
Hakuna. Moyo wako hauwezi. Kila ukimwangalia kumbuka ami yako.
Kila ukijaribu.
Ukimwangalia muona ami yako. Huyu ndo amemtoa uhai ami huyu. Na ni ami ambaye mpendana tofauti, pengine ni ami amekupokonya urathi, lakini ni ami ambaye mapendana kweli kweli, mko karibu.
Naam, naam. Naam.
Sasa huwezi ukasema huyu nitakaa naye meza moja kweli. Lakini mtume pamoja na yote alikuwa akimuokoa Wahshi. Mara mtumia aya slimu, mara mtumia aya slimu. Aya ya mwisho ambayo alimtumia ni hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahma, msikate tamaa Wahshi. Wahshi akaja akaslimu. Aliposlimu akaja akapigana katika vita vya Yamama, akamuua Musailimatul Kadhab aliyejidai kwamba ni mtume baada ya mtume. Mtume alipokufa Musailima alidai utume. Akamuua mwenyewe. Wahshi asema nimeua mtu mkubwa kwenye Uislamu wakati mimi sijaslimu, lakini pia nikaja nikaua mtu mkubwa kwenye ukafiri baada ya mimi kuslimu katika vita vya Yamama. Lau mtume angemkatisha tamaa huyu bwana, angepata nafasi ya kuja kumuua mtu anayejidai utume baada ya mtume.
Asingeipata.
Lakini mtume hakuliangalia la kuua ami yake, aliangalia huyu hafai kukatishwa tamaa na hafai kuokolewa katika madhambi ambayo kwamba ameyafanya.
Tusimkatishe tamaa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuweza kuishi na mwenye madhambi ni kutomkatisha tamaa katika maisha yake.
Naam.
Usikate tamaa, wala usimwambie kwamba Mwenyezi Mungu hakusamehe. Hii kazi mwatie Mwenyezi Mungu. Yule kulikuwa na bwana tuambiwa ni abid. Abid ni mtu amfanya ibada sana mpaka zile ibada zimemvaa. Na katika mtaa huo huo kulikuwa na jambazi sugu. Hakuna madhambi katika huo mtaa ila ameyafanya. Madhambi yote, maasi yote ameyafanya.
Naam.
Siku moja huyu abid, huyu mcha Mungu, akawa atoka zake mtaani yuenda zake sokoni. Na ni mahali upande mlima ndio ufike sokoni. Huyu bwana yutoka zake sokoni, huyu jambazi yuje zake mtaani. Kwa hiyo huyu yuashuka mlima, huyu yuapanda.
Wanapishana. Huyu hapana. Naam.
Yule jambazi akasema alhamdulillah, leo nakutana huyu mtu mwema. Mungu anijalie nikapate tu mkono wake ni ubusu, nibadilike. Angalia nia yake. Yule mcha Mungu alipomwona yule bwana akasema, siku yangu leo mbaya kiasi gani mpaka nakuonana na huyu.
Shapatikana leo.
Akatafuta namna, akatafuta kichochoro, akamkimbia. Na huyu bwana akitafuta namna hamuoni tena. Tuambiwa akatumwa mtume wa zama zile akawaambia, nenda akawaambia wote wawili wale an yastanifa, waanze upa matendo yao. Yule wa abid ibada zake nimezikataa zote, na huyu jambazi ujambazi wote nimeufuta, wote waanze upya.
Sasa aliyefaidi ni jambazi.
Aliyefaidi ni jambazi. Yule abid amekwenda hasara kwa sababu gani? Aliingia ile kibri kwamba mimi nafasi yangu siwezi kwenda kuonana na yule, akamkatisha tamaa.
Naam.
Huyu akasema mimi naona huyu leo pamoja na madhambi yangu naona na huyu, Mungu anijalie nikabusu mkono wake tu nibadilike. Mwenyezi Mungu akazi ignore matendo yao yote. Akasema sitaki tena matendo aliyofanya huyu mtu mwema, na huyu pia matendo yake machafu yote siyataki, wote waambie waanze upya. Sasa tuishi katika hali, lakini tusimkatishe tamaa mtu ambaye kwamba, wala pia tusijione sisi kwamba ni wema sana katika maisha yetu.
Tamaa. Na tusijione kwamba sisi basi tumefanya maili matatu. Naam, ndio.
Kulikuwa na mlevi mkubwa wakati wa Abu Hanifa. Zama zake kulikuwa na mlevi akitoka zake kwenda kulewa huko, yuapita yuanza kuimba, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha. Ndio wimbo wake yani, usiku mwingi yuasikika yuaimba mwenyewe akienda zake na topa zake za tembo au na vilevi vyake. Sasa ikawa ndo hali, lakini watu ikawa kereka na zile
Nyimbo zake.
maneno yake kila akisema hivyo. Basi siku moja hakusikika. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, imfika wiki sasa hasikiki ile sauti. Abu Hanifa alipoamka asubuhi akauliza kwamba jamani, yule mlevi mbona hatumsikii sauti yake? Akamwambia bana, yule ameshikwa juzi, ulikuwa na msako, mshiko yuko zake polisi sasa hii.
Polisi.
Abu Hanifa alitoka katia mlemba wake mkubwa na juba lake, akaenda paka kwa polisi. Akifika kule ambaye jamani, nimemshikia rafiki yangu nyinyi. Ha? Yule mkubwa wa polisi pale aambia Abu Hanifa, Nu'man ibn Thabit, rafiki yako yuko hapa.
Mlevi.
Yani hatuwezi kuivuta ile picha kwamba wewe hivyo ulivyo au rafiki ambaye mtu mpaka atakuja kuingia polisi.
Marafiki ambao zaingia polisi.
Sema yuko rafiki yangu hapa amemtupa, amemshika.
Naam.
Watu wakiingia pale kwenye ile rumanda ile waona tu ni walevi, waizi. Hakuna ambaye kwamba yuendana na ile klasi ya yule Abu Hanifa, hakuna.
Na klasi ya naam.
Abu Hanifa akaingia akamwambia yule pale rafiki yangu, yule pale, yule mlevi, akamwambia yule pale sahibu yangu, sahibu yangu sana yule. Basi akamshika mkono. Kisha wakati yuenda naye akamuuliza, hal adhanaka, je, tumekutupa?
Tumekuacha. Ule wimbo unaoimba kila siku, tumekutupa, tumekuacha. Leo tumekutupa.
Naam.
Kuanzia siku ile yule bwana aliacha ulevi.
Mm.
Sasa mara nyingine wajua kuna watu akijiona vile alivyo yeye, aona mtu fulani mimi siwezi kaa naye, mtu fulani mimi siwezi kula naye meza moja, huyu siwezi shirikiana naye.
Mm. Mm. Mm.
Mtume hakuwa hivi, wala watu wema pia hawakuwa hivi, akiamiliana na watu wowote na akiishi na watu wowote.
Mm. Mm.
Sasa tuishi na wenye makosa, lakini tuishi nao tusiwakatishe tamaa kwamba wewe kwa ulichokifanya husamehewi tena, wewe utachomwa.
Mm. Mm.
Yaani usimuoneshe kwamba unachokifanya endelea nacho, wewe subiria moto tu.
Na mimi Sheikh Abu, labda nikwambie tu katika mimi kukua kwangu, mawaidha mengi niliyoyasikia ni kwamba ukifanya dhambi, haya basi tena ndio lala salama.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Naam habibi. Naam. Mhm. Mm.
Sasa mashehe wengi wameinukia, watu wengi ambao wanafanya madhambi mara nyingi pia kujitatua kwenye lile dhambi ni kama haoni suluhisho kwamba je, kuna msamaha wa Mungu?
Naam. Mhm.
Kwa sababu tumekuwa tukiambiwa tu ukifanya madhambi wewe ni mtu wa motoni, wewe ni mtu hivi.
Mhm.
Ile hope ambayo leo umekuja nayo kwamba tusikatishwe tamaa lazima iwepo.
Ndio. Sana. Mhm.
Nafikiri hiyo inatosha kuliko kututishia. Yaani watu wengi kutishiwa inakuwa ngumu mtu kugeuka kuliko kupewa hope.
Mm. Ni kweli.
Nafikiri labda sijui kama wanielewa.
Nakupata vizuri. Na ndio mahali ambapo hata ukisoma hadithi ya Mtume katika Bulughul Marami katika mlango wa Tauba nadhani kuna bwana tu ambaye aliua watu 99.
Naam. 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 Naam.
99 nafsi, ameua wote hawa watu.
Naam.
Majina ya Mwenyezi Mungu idadi yake.
Naam.
Lakini baada ya kuua 99 akarudi kwa bwana fulani katika wanazuoni wa ule mtaa, akamfuata akamuuliza, mimi nina watu 99, je, naweza kuua?
Naam.
Naweza kutubia?
Tubu, naam.
Afwan, naweza tubia? Yule bwana akamwambia, wewe huwezi tubia. 99 umeua, wewe huna tauba tena.
Mm. Mm.
Kwa hasira yule bwana fakamala bihi mia, akamuua akaua 100.
Mhm.
So umenikasha tamaa, si mimi nitakuwa nachomwa, wacha basi niendelee na biashara yangu ya kuua, na wewe pia utakuwa katika idadi.
Mm. Acha mmalize basi. Naam.
Akammaliza. Kisha akajutia katika nafsi yake vile vile, akaona wacha nirudi tena nitafute mtu mwingine nimuulize.
Mm.
Akatafuta mwanachuoni akampata, akamwambia mimi nina watu 100, je, naweza kutubia? Yule bwana akamwambia, na hata tunayozungumza kwamba kutomkatisha tamaa, akamwambia wa madha yahulu bainaka wa baina tauba, ni kitu gani kitazuia? Hakuna kitakachozuia kati yako na tauba, lakini kwa mazingira ya huu mtaa unaoishi au sehemu unaokaa huwezi tubia.
Mm.
Toka nenda ardhi nyingine, nenda ardhi fulani fulani, ukifika huko utapata watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, nenda kaabudu, jiunge nao katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Na wewe jiunge nao. Naam.
Tuambie yule bwana akatoka, haja swali, hajafunga, hajatoa sadaka, hajakwenda hija, hajafanya matendo yote mema zaidi, alikuwa ni muuaji.
Ameoa. Mm.
Ametoka zake yuenda zake kufanya ibada, huko atakapokuwa amefika kufanya ibada.
Mm.
Tuambiwa katikati ya njia malakul mauti akaja akamtoa roho.
Mm.
Wakashuka malaika wa peponi na motoni. Hadithi atuambia kwamba fakhtasamat, wakateta malaika wa motoni na malaika wa peponi, ikawa kila mmoja asema huyu ni wetu.
Mm.
Wa motoni wasema huyu bwana hajamwabudu Mwenyezi Mungu hata mara moja, zaidi ni muuaji, huyu ni wetu sisi wa motoni.
Mm.
Wale wa peponi wasema hapana, huyu ni wetu sisi, ametoka enda zake kutubia huyu.
Naam.
Basi katika hali ya kuwa wanashindana, akaja malaika mwingine katika umbile la kibinadamu akamwambia qisu ma baina al-ardhaini, nyinyi mkitaka hukumu hapa pimeni kati ya hizi ardhi mbili, anakotoka na anakokwenda.
Naam. Naam.
Fa ila ayihima aqrabu fa huwa laha, kule ambako kwamba atakuwa yuko karibu nako atakuwa ni wa huko.
Naam. Naam.
Akiwa yuko karibu na ardhi anayotoka atakuwa ni muovu, lakini akiwa yuko karibu na ardhi anayokwenda basi atakuwa yuko katika wale watu wema wanaoendea.
Ah. Ashalemelea anakokwenda. Naam. Naam.
Tuambia wakapima wakakuta kule anakokwenda yuko karibu kwa shubiri kile moja kidogo tu, haja swali, hajafunga, hajatoa sadaka, hajafanya chochote.
Kidogo tu. Mm. Mm.
Alichopewa nini? Hakukatishwa tamaa na ule mtu wa pili akamwambia kwamba waweza ukatubia na Mwenyezi Mungu akakubalia, lakini nenda sehemu fulani. Akatoka yuenda kutubia, enda kufanya ibada.
Mm.
Kamukwa. Bali tuambiwa katika hadithi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliipelekea wahi hii ardhi ya huko anakotoka kwamba ijisongeze iwe mbali na hii ardhi anayokwenda ijikurubishe iwe karibu. Akasave na hapo.
Naam.
Kwa hiyo hali ya kwanza al-amalu warraja, mwenye rahma zake Mola Subhanahu.
Kwa rehema zake mwenye Mwenyezi Mungu.
Lakini kwanza kabisa wale tunaoishi nao katika wenye kufanya maasi tusiwakatishe tamaa, kwa sababu wengi wameangamia katika madhambi, katika anasa za kidunia, kwa sababu wamepata watu wakawaambia hivi ulivyo wewe, wewe subiri tu, ukalose hope, wewe subiri tu kuchomwa, wewe huwezi rudi tena kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Waka lose hope. Naam. Kaona ah.
Bali ukisoma katika baadhi ya vitabu kuna baadhi ya wanazuoni walikuwa ni wakali kwanza, na ni wanazuoni wakubwa, nimetoka majina yake na vitabu vyao, lakini wametunga vitabu ambavyo kwamba leo tukivisoma tutoa dalili kupita vitabu hivyo.
Mm. Naam.
Lakini Ukiwafuata historia zao walikuwa wakishika watu kabare, wakinyonga watu, lakini baadaye akajiregea kwa Mwenyezi Mungu, akasoma, akarudi kwa Mola vizuri na akatunga vitabu, akaacha athari kubwa katika ulimwengu.
Katubia. Naam.
Kwa hiyo hii ni hali ya kwanza ya kuweza kuishi na watu ambao kwamba wamefanya makosa.
Naam.
Tusiwakatishe tamaa na tuwape matarajio mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kisha hali ya pili, kuishi na watu wenye makosa, arifqu. Tuwe wapole kwa hawa watu, tusiwe wakali. Sababu inawezekana mtu akaja kukuambia jambo, ndoka bwana wewe mlevi, mambo gani haya bwana, ndoka hapa.
Huyu anaambia maneno yake.
Na bali utakuja kusikitika, utakuja kuona mtu ana madhambi lakini yuwakuedhea wewe. Baada ya kuwa wewe uyachukue yale anayokuambia kwamba ni akheri, kwambia ndugu yangu wewe si ni mlevi, umeanza lini kuustadhi?
Naam.
Ambao ni makosa makubwa, tabia za kifirauni hizi. Firauni alipokuja kufuata Nabii Musa, yuaedhewa kwamba nipe Banu Israili muabudu Mola mmoja, alimwambia Musa, si uliua juzi hapa? Juzi juzi uliua hapa. Hii mambo ya kuja kwamba kuna Mungu kuna kuabudu, umeokoka lini wewe?
Umeokoka na nini?
Sasa haifai wala haipendezi, bali utakuta katika ulama usufia watuambia hata mwenye madhambi aweza mkataza anayefanya dhambi lile lile mwenzake. La jaala Allah, mimi hapa nafanya dhambi naiba, lakini naweza kuambia ndugu yangu usiibe. Nao nafasi kwenye Uislamu kukwambia. Yaani haimaanishi ya kwamba kwa mimi naasi basi ninapokuona nayo asi dhambi lile lile, nafaa pia nikuedhee.
Sifai kukwambia lolote.
Au ikiwa fanya dhambi kubwa kuliko nilifanyalo, pia nafaa nikwambie. Na wewe pia huna nafasi ya kuniambia si twaiba sote.
Twaiba sote sasa nikatazia nini?
Sasa nini? Anikatiza nini bwana? Au wewe waiba mimi nazini, kuna tofauti gani? Kila mmoja na madhambi yake hapa. Kwa kuwa mimi nafanya makosa lakini sitaki mwenzangu pia muone makosani. Edheka. Pamoja na kwamba nafanya makosa lakini usinirejeshee kuniambia kwamba kuna watu wamerudi misikitini wakaja wakafukuzwa. Kwa sababu alionekana ni mtu mkali kwanza. Mtu amerudi msikitini akaonekana, wewe sijuzi nimebaka wewe, mbona hatukuona tena msikitini kunani? Watu wakamfukuza.
Unampiga babake.
Amempiga babake ujuzi. Huyu amechukua urathi wa watu asije tena mpaka mfukuza.
Asije tena hapa.
Nyumba ya Mwenyezi Mungu, waja ni wa Mwenyezi Mungu, kwa nini wafukuze? Kuwa mpole na wao. Tuambia mfalme siku moja alimpenda kijana. Yule kijana akafanya ibada sana mtaani, mpaka mfalme akafurahi na ile tabia yake.
Naam.
Akawaambia familia yake, na waomba huyu aje aishi na mimi.
Naam.
Familia yake ikampa yule mfalme yule kijana. Akamchukua. Basi yule kijana akakaa kwa mfalme. Baada ya kama mwezi akamwambia mfalme, mfalme, waonaje siku moja uje hapa, uje unione mimi nacheza cheza na huyu kijakazi wako, huyu maid wako nacheza naye. Waonaje? Ni mfano amempigia. Yule mfalme akaghadhabika, akakasirika, akamwambia ondoka. Wewe muovu, mchafu sana wewe. Utasema maneno gani hapa? Toka kwenda kwenu. Akamfukuza. Yule kijana kabla kutoka akamwambia, basi wewe niache na Mwenyezi Mungu ambaye naweza kumkosea mara 70 kwa siku, na kila nikimtaka kumwomba msamaha hatonifukuza.
Anisamehe.
Wewe sija kukosea, nimekupigia mfano tu, wanifukuza.
Sijafanya.
Sijafanya, nimekwambia kwa mfano uje unikute nafanya hilo, utafanyaje? Tayari wanifukuza. Niache na Mola wangu ambaye kwamba nitamkosea hata mara milioni, lakini kila nikienda kwake hatonifukuza kwake. Kwa hiyo arifqu, kuwa mpole sana na wale ambao kwamba wanafanya madhambi, jaribu uwe mpole na wao. Kwa sababu mara nyingine wataka tu mtu awa switch talk warudi katika njia ya sawa.
Watu wanataka tu a little push wanasema.
Kitu kidogo tu, a little change can change a lot. Wataka tu kitu kidogo tu, akipewa hivi msukumo pale pale akaathirika na.
Basi.
Lakini nani wa kulifanya hilo? Ikiwa kila mmoja atajiona kwamba mimi nimefika, yule sifai kukaa naye. Mimi nimefika ni kwamba si mimi naswali, si mimi nafunga, mimi nitosha hii. Wale waliobakia watajua wenyewe.
Sawa.
In tuadhibu fa innahum ibadu, ukiwaadhibu wale mmoja wako Mola, ukiwasamehe wajua mwenyewe.
Usipoadhibu mimi najitetea nafsi yangu.
Hatusiishi najitetea nafsi yangu. Ala, Mtume hakukaa sema fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mtume alikuwa akipata tabu kwamba mbona hawaamini hawa, asumbuka. Ndiye aliyefika Taif akapigwa mawe Mtume na kuja kuteremshia yule malaika akamwambia tuadhibu hawa mawe tuwapige nayo, tuwapige na tuangamize. Alisema la, wasameheni, hawajui wale, huenda Mwenyezi Mungu akaja akatoa watu wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na Taif imefanya kazi kubwa kutoa wanazuoni kwa sababu ya dua ya Mtume alayhi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lao Mtume pale angesema hawaadhibu, ingekuwa leo tusikia tu kulikuwa na Taif kitambo. Lakini leo Mtume kwa huruma yake hakutaka Taif iangamizwe, na yeye yuko pale.
Naam.
Kwa hiyo arifqu. Angalia yule kijana alikuja mbele ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ikipokea na Abi Amama, anna fatan shaban, kuna kijana ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mmoja Mtume akamwambia, ya Rasulullah, atadhanu li fi zina, mimi nakuja Mtume, naomba unipe ruhusa ya uzinifu.
Masahaba fasaha alqaumu bihi, wakampigia fujo, wewe vipi bwana?
Mbona haja kuzungumza na upuzi hapa?
Si tumezoea tukija hapa ya Rasul tupe ibada ambayo kwamba italingana na hija, na kama mtu hajakwenda hija tutapata.
Tatunufaisha
Wewe haja kutafuta ruhusa ya madhambi kwa bwana, tena kwa Mtume.
kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia tulieni, mwambie masahaba zake tulieni. Kisha akamwambia mkurubisheni, mwambie asongee. Yule kijana akasongezwa karibu. Kisha alipokuja akamwambia, hili jambo ambalo kwamba walitaka, atuhibbuhu li ummik, je, wataka hili jambo afanywe mamako? Akasema la wallahi ya Rasulullah, sitaki afanyiwe, siwezi, sitaki kabisa. Ja'alani Allahu fidak. Mtume akamwambia wala nasu yuhibbunahu li ummahatihim, hata watu pia hawapendi mama zao kufanyiwa hili jambo. Je, walitaka kufanyiwa hili jambo binti yako? Akasema la, sitaki. Akamwambia wala nasu yuhibbunahu li banati, hata watu pia hawataki mabinti zao kufanyiwa hivi. Basi akaanza kumtaja, je, shangazi yako utapenda? Akasema sipendi. Basi hata watu wa shangazi zao hawataki kufanywa jambo kama hili. Kila kimtajia kikata, mwambie basi watu pia hawataki kufanyiwa vile. Kisha baadaye Mtume akamuombea dua, kisha akamwekea mkono kwenye kifua chake akamwambia Allahumma ighfir dhanba, Mwenyezi Mungu huyu kijana msamehe madhambi yake, watahir qalba, kisha umtakase moyo wake, wahassin farja, na uidhibiti sehemu yake ya siri. Tuambiwa fakana la yaltafitu ila shay'in ba'd, baada ya hapo alikuwa haangalia sawa na wake. Lakini ule upole wa Mtume aliokuwa nao kwa kijana kwamba mwacheni nyinyi, muona fikra zenu za kuuliza taa, huyu ameuliza shari, lakini wacha tumuokoe katika ishara aliyokuwa nayo.
Naam.
Na watu yale madhambi waliokuwa nayo mpaka yuwatafuta kipengele cha madhambi. Tuambiwa kuna bwana alikuwa hata kutoa zaka, akamfuata shekhe, na yule shekhe bahati mbaya ni wale mashekhe ambao waghilibiwa na senti, akipewa senti kidogo abadilisha msimamo.
Naam.
Sasa akamwambia bwana, mimi nina mali nyingi lakini mashekhe wa maslahi, akamwambia mimi nina mali nyingi lakini sasa kutoa zaka naona kwangu ni uzito, nifanyeje?
Mashaka maslahi.
Yule bwana akamwambia, bwana, katika miongoni mwa sheria za kutoa zaka ni ile mali yako iwe itazungukiwa na mwaka mzima. Kwa hiyo ili uepuke, ukifika mwezi wa 8 katika mwaka, mali mrithishe mkeo, mpe mke wako, iwe si yako. Kwa hiyo utakuwa umekaa nao miezi 8, haijafika kiwango, yani ule muda wa kutoa zaka.
Haijafika. Naam.
Na mke wako naye pia atakaa nao miezi 8 tu, yuwakuregeshea.
Ikifika mwezi wa 8 akupe. Kwa hivyo mwapokezana. Mkimbia tax.
Akimbia zaka.
Naam.
Sasa wako watu sampuli, hata watu ambao kuna siku moja mzungu alifanya sherehe ya mbwa, yani alifiliwa na mbwa, alafu akafanya sherehe kubwa, akapika chakula kingi sana, watu wakaja wakala. Sasa baadhi ya watu wakamfuata shekhe wa mji akamwambia, bwana, kule kuna sherehe bwana, mbwa amekufa, alafu akafanywa sherehe. Akatoka shekhe na hasira akamfuata akamwambia, wewe mambo gani wafanya? Kwa nini wafanyia watengeza sherehe ya mbwa? Mbwa mnyama najis mughalladha hii. Hata kama ni hivyo, akamwambia, bwana, kwanza unkuja haraka na unkuja vibaya, kwa sababu huyu mbwa alikuwa na insurance, nimemwekea pesa nyingi sana. Na katika usia wa huyu mbwa amenihusia kwamba nusu ya mali yake nimpe shekhe wa huu mji. Sasa umekuja na hasira, wamzungumza vibaya, na wewe ndo wafaa uchukue hiyo nusu ya mali.
Na wewe ndio ulikuwa kwa. Naam.
Alibadilisha maneno akasema marehemu ndo amesema hivyo. Watu wakamshangaa, shekhe, tumekupa kesi, uende ukaende sasa hivi mbona kwa marehemu?
Sasa hivi ulikuwa mkali vizuri.
Asema je, hamjui huyu mbwa ana ukoo na ule mbwa wa Ashabul Kahfi. Alikuwa bado kidogo tu aseme Allahumma fil lahu warhamu waskinu fil janna, yani bado kidogo.
Ewa, skala janna.
Lakini yote tisa, tuwe wapole kwa hawa watu ambao kwamba wanaasi, sababu tukiwa na ukali na wao tutawanyima nafasi ya kurudi nyuma.
Naam.
Tusiwatukane, tusiwakejeli.
Kuna wengine wakiwa kwenye starehe kama vile
Naam.
na ni vitu ambavyo wamevizoea. Kilugha za kitaalamu wengine wanasema sasa ule ni kama ugonjwa. Mtu ana scream for help lakini hakuna help. So kama ana scream for help, labda mtu ajidunga masindano, madawa ya kulevya, ama mtu sasa hivyo akila migukaa, marungi, ni vitu ambavyo amezoea kila siku.
Ndio.
Saa nyingine ana scream for help. So akitafuta shaka kama vile tena msukume nje huko, ni kama anazidi kumpoteza. Nafikiri point zako ni kama hizo. Kwa sababu kuna jamaa kwa yasema ukimwona mtu yuko ndani ya gari, amevaa earphone, amepata vinywaji kadhaa na gari haipeleka mbio, asiki mtu kama yule actually ataka msaada.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu usipomwambia boss, usipotoa, ukipunguza sauti ya redio ndani ya gari, volume, utasikia honi nyuma ama mbele, ama concentration yako itakuwa mahali kwingine, wewe kupata ajali itakuwa rahisi.
Aha. Ni kweli. Aha. Sana.
Kwa hivyo asipoambua kama vile, pengine akiambua Itamrudisha kwenye hali ya ubinadamu kwamba hapa kitu ninachokifanya huyu bwana anasema ukweli, pengine naweza patikana na ajali nikifanya hivi ninavyokwenda, pengine itamrudisha katika hali yake. Lakini tukimsukuma, tukimwacha nayo, sikia bwana mkubwa ashakufa.
Alafu pia katika huu upole, unajua maneno, kuna mmoja katika wanazuoni asema dharbatun bilkalami aqwa min dharbatin bisayf, pigo la neno ni zito kuliko pigo la upanga.
Naam. Naam.
Yani mtu akikata hapa utakwenda hospitali utashonwa, lakini kuna neno waweza ambiwa kanalo miaka 10 kwenye moyo, neno tu.
Tashonwa, kesho kutwa tapoa.
Sasa mara nyingine katika huu upole ni kuangalia vile tunavyozungumza na wale wenye kufanya makosa, unaongea nao vipi, zile njia unazozitumia, zile methodology zako za kuwaedhea wazitumia ni gani, ile wasaili, njia zako.
Naam. Naam.
Mtume aliambia waqulu linnasi husna, zungumza na watu vizuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia ambayo kwamba nzuri. Firaun alijiita Mungu na akataka abudiwe, na akisema kwamba mito ya Misri yapita chini yake kwa amri yake.
Naam.
Lakini wakati Musa yuwatumwa kwenda kwa Firauni kumwedhea, aliambiwa maneno akaambiwa faqula lahu qawlan layyina, ukifika mwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akaogopa au akakumbuka kwamba mimi si Mungu, mimi mwanadamu, karudi nyuma. Qula lahu qawlan layyina, not word sana kwamba zungumza naye maneno laini, usiye pale ukawa ni mkali.
Maneno mbali na kuwa Mwenyezi Mungu yaona huyu anikosea mimi, anikosea kabisa.
Unikosea, anajiita Mungu huyu, yani sasa kuna mtu ajiita Mungu na Mungu yuko, lakini pamoja na yote alimwambia nini? Zungumza naye maneno mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha.
Kazungumza naye. Sheikh Abu, nataka nikuulize kitu tu.
Naam habibi. Naam.
Yaani kwa sababu kama hiyo kwamba tunaofaa kuwa tusiwakatishe tamaa. Wengi wetu ni watu ambao kidogo tuna ule ufahamu wa dini ama mashehe zetu ama watu ambao kidogo kuna ule uongofu
Naam.
makali makali, ni kwamba hatujaifahamu dini vizuri ama ni tabia ya mtu tu.
Kuna tabia na kuna maumbile.
Naam.
Vitu mpaka tuvielewe. Unajua ukishindana na maumbile utapata tabu.
Kwa sababu unakuuliza hivyo, wako mashehe wengi ambao nyinyi rudini kule huko nyuma, laini ya mwisho huko.
Haifai. Haipendezi. Si kitu kizuri. Si kitu kwa sababu yule mtu wa chini, angalia Bilal ibn Rabah. Bilal alikuwa ni mtumwa mweusi Muethiopia.
Naam.
Alipokuwa adhini mtu mweusi kapandishwa juu al-Kaaba adhini.
Ni mtu mweusi. Naam.
Kina Abu Sufyan walimwangalia, mtu mweusi yule leo yuadhini, ushaona?
Adhini bana. Kama tushinda cheo sisi wengine.
Sasa ile nafasi ya jambo mara nyingine usiangalie kwamba huyu ni nani au ni vipi. Mara nyingine waweza kumpa mtu wa chini nafasi, kumbe ndo umemwathiri kiasi ambacho kwamba hata kurudi nyuma katika aweza akaja akawa ndio msaidizi wako mkubwa, sababu nafasi uliompa hakuitarajia.
Memsurprise.
Umemsurprise kwamba mimi nilivyo na mahali limewekwa, hapana.
Nilikuwa sikutarajia mimi. Ile heshima na upendo inazidi kwako.
Sasa lakini unapokuja kumfukuza mtu mwenyewe, labda ni mtu mnyonge, labda hana family, ni mtu maskini, alafu ndio wazidi kumuonesha kwamba wewe ni mnyonge, uzidi kumuonesha kwamba wewe ni maskini, yani wewe ni mgonjwa, kisha muonesha kwamba wewe ni mgonjwa kweli, huwa lamfikisha, yani lamzidisha kumrudisha chini.
Katisha tamaa na.
Kuta hapana, kumbe mimi bana, hata haina haja nende msikitini, kumbe hata nikienda pia huko kwenye sema kutawadha karibu na vyoo ndo naekwa kule mbele kwa katu wenyewe kwa wenyewe, hapana. Lakini lau utamtoa mpeleke pale mbele mpaka ajishangae, ajikute mimi na huku mbele mvipi, lakini uambie hapa ndio unapostahiki. Utaona kumbe Uislamu dini, akuta Uislamu dini kweli mzuri.
Sasa utamjenga kweli.
Sababu nimeingia leo lakini tayari nimekaa high table. Namna kama hiyo. Kwa hiyo upole na hawa watu ni kitu muhimu sana ambacho kwamba tufaa tuwe nacho wakati wa amiliana nao. Huwezi jua mtu ameingia kwenye maasi kivipi, sababu kama nilivyosema kuna kitu tabia na kuna kitu maumbile. Tabia badilika. Tabia mtu aweza kuwa ni mtu ni Mgiriama na akaadapt tabia za kizungu. Kwa mtu akizungumza ulimi ameukunja, tabia tu amechukua, lakini fi asili yake hata hakuwa hivyo.
Naam.
Na utakuta mtu alikuwa ni mtu tumjua huku huku. Kuna baadhi ya watu tuwakumbuka sisi baadhi, kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye katika wanawake, siku nimeenda kwake namwambia vipi maharage yapo, maanake namkumbuka yani tukisoma wakati ule maharage, chapati zile suru wa zanio.
Naam. Nilikuwa mkipiga maragwe. Naam.
Anaambia Saidi, mimi sili Sili maharage.
Naam.
Sasa ni tabia tu amejikuza nayo kwamba amefika kwenye mahali kuna nafasi, akaona miongoni mwa hii nafasi nipate kuitumia vizuri, mimi maharage sili, ili ajipandishe cheo.
Naam. Basi. Naam.
Lakini maumbile hayabadiliki. Kama mtu ana hasira, ni wewe ujue kuishi naye, sababu ni kitu mcheshi wacheka yuko hivyo huyu, ni wewe ujue kuishi naye, sababu ni mtu ukikaa kidogo na smiling face, yani hivyo. Ndio watu wakasema leo ingekuwa watu waishi kama vile miti ilivyo, usingekuwa na shida ya fake love. Basi ni nasi hata ulipande katika jaa, ladha yake ni ile ile ya tamu, uwe utalipenda hiyo hutolipenda.
Basi. Mtoto tamu, naam. Huyo utalipenda.
So leo mtu ataishi katika ile asili yake, atapata mtu atakayempenda kwa vile vile alivyo. Shida watu wana fake. Mtu ana hasira lakini atajifanya kwa siku mbili za kwanza na hasira, kumbe itakuja mshinda ile maumbile, baadaye atadhihirika vile alivyo.
Hana hasira.
Ndo mimi sikumjua huyu, kumbe kwa ana hasira.
Ndoa nyingi ndo matatizo kwa hapo. Tuendelee.
Sasa tusitoke kwenye maudhui yetu.
Naam.
Almuhimu ni kwamba mtu kuwa na upole na watu ambao kwamba wana maasia. Uwe upole na wao sana, kwa sababu ni watu wanahitaji kuokolewa kiukweli.
Naam.
Kisha hali nyingine ambayo Mtume alikuwa akiishi na hawa watu yake nini? Tusiwatangaze madhambi yao kwa watu. Tujaribuni tuwe tusiwaseme, tuwastiri.
Tusiwaseme seme.
Sababu Uislamu ni dini ya takastara.
Naam.
Wala wewe mwenyewe pia unayaasi, usiwe ni mtu pia wajitangazia maasi yako. Sababu inawezekana sisi tumenyamaza, lakini mwenyewe wasema. So haitosaidia. Ni wewe unayoasi unyamaze, na sisi tunaokuwa na maasi pia tukunyamazia.
Na sisi tunyamaze.
Ndio Uislamu. Lakini kuna maudhui niliwahi kuyazungumza siku za nyuma kwamba kuna sehemu aina saba ambayo Muislamu ameruhusiwa kumsengenya Muislamu mwenzake.
Ameruhusiwa.
Kusengenya ni haramu. Alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu. Kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwamba anayachukia, hata kama ya kweli, kwa hiyo yachukia mwenyewe lisemwe, ndio umemsengenya. Lakini kuna sehemu saba ambazo Muislamu ameruhusiwa kusengenya. Miongoni mwa hizo sehemu saba ni yule mtu ambaye kwamba almujahiru bil maasi, mtu ambaye kwamba amedhihirisha maasi, yani kila mtu amemtambua huyu ni mwenye madhambi. Hata tukikusema tutasema kitu kinachojulikana.
Wewe mwenyewe ndio ushaji.
Wewe mwenyewe ushajitangaza, wapita hapa na chupa za tembo umeshikilia, please nani taska wapita nayo. Wataka tukuzungumze kwamba unashika tasbih? Anashika tembo yule. Umpita hapa na mwanamke si mke wako, amvaa vibaya vibaya, tukuzungumze kwamba toka Maka. Tutakuzungumza kulingana na vile mwenyewe unavyojieleza.
Naam.
Hata wale wazungu sijui itakuwa nalisema sasa ile neno you will be addressed as you dress. Vile utakavyojiweka ndivyo utakavyochukuliwa, vile utakavyojiweka.
Tutakavyosema.
Ukijiweka vizuri utakula au mwema, na ukijiweka vibaya utachukuliwa. Lakini Uislamu wataka tunapoishi na hao wenye kufanya madhambi, tujaribu kwamba wewe tuwastiri. Mtume sema man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, Mola naye humsitiri duniani na akhera.
Naam. Naam.
Jaribu uwe na stara, yani uwe unaweza kumuona kosa la mwenzako lakini ukalinyamazia. Usiwe kama media, kama Imo. Unajua kuna watu kama Imo. Unajua Imo ukisave number tu ya kuambia pale huyu mtu yuko kwenye Imo.
Na ukisha save tu kama uko kwa phone book pale atakwambia.
Imo tayari yako Imo tayari notification yuko kwenye Imo. Sasa kuna watu wako hivyo. Akiona jambo tu tayari shatangaza. Lakini Mtume alitupa kipimo akasema kwamba idha arata an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kutaja aibu za wenzako, taja zako kwanza. So nataka kusema watu wewe, hebu tuambie yako. Wewe umefanyaje? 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 Tuambie zile aibu zako zote.
Alafu sasa tena
Lakini ikiwa wewe zako huwezi kuzisema, yawaje una nguvu za kusema za wenzako?
za mwenzako.
Kwa hiyo Mtume katika baadhi ya mambo ambayo kwamba ametuhusia katika kuishi na hao wenye kufanya maasi, tujaribu hiyo tuwanyamazia.
Naam.
Yaani tusiwaseme kwa wazungumza mtu mwenye ni asi kisha ikatwamzungumza twamsema vibaya. So hata kuja kumwedhea pia inakuwa ni ngumu kwa sababu nyinyi mshamsema.
Ashasikia mwenyewe.
Ashasikia mwamzungumza. Mweza kwenda bwana wewe mche Mungu, kwamba mche Mungu gani? Si mwanisema nyinyi, endelea kunisema bwana.
Kweli.
Haina haja mimi nini nyinyi. Mwajifanya Mungu kwa Muislamu juzi na jana basi vitu kama hivyo. Na mtu anaweza kufikia mara akakuambia maneno ya kejeli kwa sababu wewe mwenyewe namna ulivyo approach kwa njia ambazo si nzuri.
Naam.
Kwa hiyo stara ni kitu muhimu sana. Hata Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza katika khabarul ifki, alipokuja kuzungumza na Aisha na Safwan ibn Mu'attal as-Salami, Alisema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale wanaopenda machafu kuenea wana adhabu kali. Tuma video chafu, futa, iwe hapo ndo mwisho, isiwe ndo umetumiwa ndo ishare. Umeona hiyo? Waionaje hiyo?
Intoka hii mpya.
Ntoka bwana. Admin anasema tuzitume bwana. Admin nani mtume? Anteremsha wahi kwamba amrisha watu watume video chafu? Hapana. Hakikisha kama utume video chafu kwako ndio hiyo imefika mwisho. Futa na usisambaze. Kwa sababu innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Wale wanaopenda machafu kuenea wana adhabu kali. Je, mwenye kufanya?
Alhamdulillah.
Ikiwa yule ambaye kwamba yuyatangaza tu ana adhabu. Je, yule ambaye kwamba amefanya?
Ana adabu zaidi.
Kwa hiyo ukiweza kujiepusha na machafu na ukaweza kujistiri na machafu kwa daraja kubwa zaidi. Umefanya machafu, nyamaza. Hukufanya, usimuone ya mwenzako pia ukayasema, ukayatangaza namna kama hiyo.
Ukayatangaza.
Hata kuna kisa kimepokelewa Nabii Musa, kuna mama alizaa na mtoto wake.
Yaani mama
Mama alizaa na mtoto, alilala na mtoto wake akazaa naye.
Naam, naam.
Ni kisa labda hakiko kwenye martaba tusiha, lakini kina mazingatio ndani.
Naam.
Yule mama alipolala na mtoto wake, mtoto wake alikuwa hajui kama analala na mamake. Kwa sababu aliingia kwenye chumba chake usiku. Na nyumba za zamani hakuna taa, hakuna stima. Alipoingia ndani, yule bwana alikuwa ameshamtuma mwanamke aingie kwenye chumba. Yeye akaona ni yule mwanamke nilomtuma aje, ashaingia. Mama ndio ameingia mle ndani akalala na mamake. Kwa bahati mbaya, lakini yule mtoto wake kwa sababu ile simanzi na ile roho ya msuta hakumlea pamoja na yule mtoto wake wa kiume. Lakini kila kikao yule mtoto wa lini wewe? Kila akimwambia utaoa lini, anamwambia sijapata wa kuoa. Ndio lugha za vijana, wa kuwatezea wapata, lakini wa kuoa hawapati.
Hapati.
Basi ameishi katika hiyo hali. Siku moja akaja akakutana na yule msichana aliozaa na mamake. Akampenda sana. Akaja kwa mama akamwambia, mama bana nishapata wa kuoa. Mama akamwambia, basi niletee nimjue. Akamleta yule msichana. Alipomleta mama akamkumbuka, ni yule msichana nikazaa naye, lakini yeye hajui huyu. Akamwambia, huyu babangu simuoe, huyu hakufai. Na ndio kuna hikma kubwa mzazi anapokuambia bana yule mke hakufai, usiulize ulize vitu. Huwezi jua ndugu yako. Huwezi labda, kuna vitu vingi ambavyo yeye ni siri za watu wazima wenyewe wako nazo.
Na mambo mengi.
Akamwambia bana yule mke hakufai, achana naye.
Naam.
Basi kijana yeye akana ile israr, yani mimi nishapenda na ndo nataka pale pale. Leo akaona haya, aona aibu, akamtafuta Nabii Musa. Akamwambia Musa, hebu nikamuulize Mwenyezi Mungu, mimi niko peponi ama niko motoni? Musa akaenda miqatu rabbi.
Mambo ya vurugana.
Mambo huko yamechemka. Nabii Musa alipokwenda miqatu rabbi kuzungumza na Mwenyezi Mungu akasahau. Mwenyezi Mungu akamkumbusha kwamba kuna mja wangu amekutuma. Akamwambia kweli kuna mja wako amekuuliza yuko peponi ama yuko motoni? Mwenyezi Mungu akamwambia nenda akamwambia yuko peponi. Mara ya kwanza akaja akamwambia bwana yuko peponi. Mwenyezi Mungu akamwambia yuko peponi. Mimi niko peponi. Ambaye wewe si wewe ndio umeniuliza. Basi Mungu anasema uko peponi. Akamuuliza mara kwanza, akamuuliza mara pili, mpaka mara tatu, mara nne. Mwambie Bwana Musa, mimi nazaa na mwanangu na nazaa naye mtoto wa kike. Hivi huyu mwanangu atakumwoa huyu mwanawe hamjui? Kamuuliza Mwenyezi Mungu makosa aliyofanya. Basi Musa alikwenda na ghadhabu. Alipofika akamwambia Rabbi, yule mja wako amefanya kadha, amefanya kadha, amefanya kadha. Auliza kwa madhambi aliyofanya haya, yuko peponi kweli? Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Anamwambia kile kipindi chote ilikuwa ni baina yangu mimi na yeye, amenyamaza. Lakini kwa kuwa ameamua ajiseme sasa, ajieleze, nenda kamwambie kuanzia leo yuko motoni. Twafanya makosa ndugu yangu, hakuna alokuwa ni mwema. Lakini hakikisha unapofanya makosa hiyo ni baina yako na Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Isiwe labda ndo sifa kujitangaza, bana mimi bana msinione hivi, jana nilikuwa na mtu fulani, jana nafanya kitu fulani. Haipendezi. Kwa hiyo kuwasitiri wale waliofanya makosa, bali pia na kujistiri wewe mwenyewe katika kufanya makosa ni katika mambo muhimu ambayo tunafaa sisi tuwe nayo katika maisha yetu, ili kuweza kuishi na hawa ambao kwamba wamefanya makosa.
Wewe mwenyewe. Naam. Naam.
Tuwastiri, tusiwaseme, tusiwazungumze vibaya. Kwa sababu mara nyingine unapokuishi katika kuzungumza ya watu, Mwenyezi Mungu atakuja kufedhehi yako. Mtume anasema man satara aurata akhihi almuslim, mwenye kustiri aibu za ndugu yake Muislamu, satara Allahu auratahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu naye pia atastiri aibu zake siku ya Kiyama.
Naam.
Wa man kashafa aurata akhihi almuslim, na mwenye kufungua, kuweka wazi aibu za ndugu yake Muislamu, kashafa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye pia atafungua aibu zake, hatta yafdhahu biha fi baiti, mpaka atamfedhehesha ndani ya nyumba yake.
Naam.
Kwa hiyo mstiri ndugu yako Muislamu, nyamaza unapoona maasi yake ameyafanya, nyamaza, usiseme. Na pia katika yote haya iwe hatuchoki katika kumwedhea, pamoja na kwamba twamuonea huruma, twampa matarajio mema, twamsitiri, na huku pia Twamuedhea angalau pia arudi nyuma. Na jambo la mwisho ambalo naona muda tu umeyoyoma,
Tukimalizia malizia, naam.
niseme hivi moja la muhimu.
Naam.
Ndugu yangu, mtu mwenye madhambi
Mhm.
tuishi naye kama vile mgonjwa.
Mm.
Mwana mgonjwa, ushaikuuguza?
Mm. Mm.
Waishi vipi na mgonjwa ukifika hospitali pale? Unakuwa naye vipi?
Yaani kubembelezana tu kama hataki dawa na nini.
Kubelezana, hataki kula ale, hataki kunywa kwa ibanzi, basi zunguka kula mama, tapoa.
Naam. Mm.
Sasa hivi tofa wampa hope.
Pa hope, a lot of hope.
Sasa hivi ndio tuishi na hao wenye maasi,
Hata kama jua huyu huenda, lakini hope.
sababu ni wagonjwa wale.
Naam.
Wale ni wana maradhi. Na maradhi yale hayaonekani hospitali.
Mm.
Hata kwenda ambaye bwana una maasi kiasi fulani, hataonekana hivyo.
Ah. Mm.
Lakini twamjua na madhambi, twamwona na maasi, tuishi naye kama tunavyoishi na mgonjwa.
Bembeleze atoke upande huu aingie huku.
Bembeleze, bembeleze. Hata kama tumeona huyu atachoka ya mwisho kabisa. Ushapata mgonjwa yuafa, lakini atapoa inshallah. Huku twalia sababu tumuona huyu yuaenda.
Mm.
Lakini bado tumpa matarajio mazuri kwamba atapoa. Kuna waliougua maradhi na wakapoa. So hata pia ombewa na kuna waliofanya madhambi kama hivi na wakawa mawali.
Mm.
Mpe hiyo hopes. Yani ikiwa taka yani kubwa kuliko hayo yote haya, ishi na mtu mwenye madhambi kama sura unavyoishi na mtu mgonjwa wakati wa muuguza.
Naam.
Yani utaishi naye vizuri kiasi ambacho kwamba kadri anavyoasi ndio kadri unavyomuonea huruma.
Mm.
Kadri ugonjwa unavyozidi ndio kadri mnakuwa na sikitiko, atapoa lini huyu?
Mm.
Ndio vile inavyo kwamba mtu kama anavyozidi kwenye maasi, nyinyi mwafikiria tutamfanyaje ili atoke kwenye magonjwa alionayo.
Mm.
Tutampada.
Tumpeleke hospitali gani sasa?
Exactly. Sasa umenipata.
Ah.
Sasa namna unavyoamiliana na mgonjwa katika kumfanya apoe ndivyo namna unavyofaa kuamiliana na mtu mwenye madhambi ili kumtoa kwenye madhambi yale.
Naam. Naam. Naam.
Nataraji message fulani imefikika ya kwamba tuishi na wenye madhambi, lakini pamoja na yote twafaa tuishi nao vizuri.
Message imefika. Naam. Ndio.
Tuwape matarajio mema, tuwastiri madhambi yao na tuwahurumie na tuishi nao kama wagonjwa tunavyoishi nao katika mahospitali au majumbani kwetu.
Tuwahurumie. Naam.
Nadhani kwa haya mengi au machache, Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Mm. Mm.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana Sheikh Abu Muhammad kwa kufika na kutupa nasaha nzito, nasaha yenye kwenye kutumainisha kwa sisi na ndugu zetu majumbani.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na atufaidishe mimi na wewe kwanza kabla wengine.
Amin ya Rab. Naam, amin ya Rab.
Wenyewe wasema mzungumzaji afaawe kama vile dobi.
Naam. Mhm.
Unafua nguo za watu, lakini mwisho wa kuisha mikono yako pia inakuwa misafi.
Mm.
Huku wana mpango wa kusafisha mikono.
Naam. Naam, shukran sana Sheikh Abu. Wallahi tutakutarajia sana, tutakupigia simu zangu utaziona nyingi.
Inshallah, inshallah. Sisi tuko kwa ajili yenu
Mwenyezi Mungu akulipe kheri, kupe saumu makbul.
sote inshallah. Mwenyezi Mungu atulipe na Ramadhani hii Mwenyezi Mungu atuweke kwenye mizani za kheri zetu kila tukifanyacho.
Amin, amin ya Rabbi. Shukran sana, tumefurahi. Na mpenzi mtazamaji, basi mpaka kufikia hapa nadhani umemsikia Sheikh wetu Sheikh Abu Muhammad ametupa mafunzo wallahi ya kushika roho, ya kukupa hope wewe na familia yako pale nyumbani. Basi tuyatilie maanani, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuyasikia na kuyafuata.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na mpaka kufikia hapa hatuna budi kukamilisha jamvi letu la Al Ihsan TV. Umekuwa ukitazama Nuru za Ramadhani ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka Al Ihsan TV. Tuungane tena kesho insha Allah taala kwa kipindi chengine na mashaka wengine tofauti. Kumbuka kipindi hiki ama katika mwezi huu wa Ramadhani tumekuandalia wewe mpenzi mtazamaji na sisi pia wenyewe, ili kupata nasaha, ili Ramadhani ikimalizika tuwe katika wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu. Kufikia hapa hatuna mengi ya kuongezea isipokuwa kukunja jamvi hili. Mimi nimekuwa wenu Ramadhan Salim Fujo. Tukutane tena kesho insha Allah taala kwa kipindi chengine. Kuweni na Ramadhan Karim wa saum makbul. Mpaka kesho, maasalam.
Jazakallah khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا.